Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya siku hii ya leo, ambapo katika tafakari hii tutaongozwa na somo la kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 1 hadi 20, na pia katika somo la Injili ya Mtakatifu Yohane ile sura ya 6 aya ya 52 hadi 59. Ikiwa bado tuko katika kipindi cha Pasaka, juma la tatu, siku ya Ijumaa, leo kwa namna ya pekee tunaona kwamba katika somo la Injili, somo la kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamuona Mtakatifu Paulo anapata na kuanza maisha mapya kwa kupata mwanga ambao Kristo ametuletea, na huu ndio ule mwanga halisi, ndio matunda yule mwanga halisi ya ule mwanga wa Kristo ambao tuliingia siku ya kesha la Pasaka kanisani tukitamka mwanga wa Kristo, na ndio mwanga uliokuja kutuzukia duniani. Katika somo la Injili linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 52 hadi 59, siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, msipoula mwili wangu mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, ni katika mwendelezo wa Kristo kujifunua, kwa Kristo kutuonyesha kwamba yeye ndiyo chakula cha uzima wa milele, yeye ndiye kinywaji cha uzima wa milele. Alaye mwili wake na kuinywa damu yake anakuwa kama Kristo alivyo na Baba. Tunapokula chakula, chakula kinakuwa ndani ya miili yetu, sisi tunakuwa ni sehemu ya kile chakula. Na Kristo vivyo hivyo anavyotuambia kwamba tunapokula mwili wake tunakuwa ni sehemu ya Kristo. Lakini ndugu zangu katika Kristo, kula hiki chakula na kunywa hii damu yake, tunahitaji maandalizi. Kama tunavyoandaa vyakula mezani, kupika na kuosha vyombo, tunahitaji tunapokula hiki chakula, tunapokula huu mwili wa Bwana na kuinywa damu yake, tuwe katika hali ya neema, hali ya utakaso. Ndiyo maana Mama Kanisa ametuwekea masakramenti mbalimbali kwa ajili ya wokovu wetu, hasa katika hapa sakramenti ya kitubio ndio sakramenti ambayo inatuosha na kutuandaa, kututakasa tuweze kuupokea na mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la Matendo, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamsikia Paulo ambaye alikuwa mtesi wa kanisa, mtesi wa Kristo, na sasa anafunguliwa. Anafunguliwa macho ya moyo wake, kwa neema ya Mungu inamfunua sasa, anatambua anachopaswa kufanya. Anachopaswa kufanya ni kutetea ukweli ambao watu wengi siku zote wamekuwa wakiukwepa, watu wengi siku zote wamekuwa wakiuficha ukweli, na ukweli wenyewe ndio Injili, kumtangaza Kristo. Kumbe ndugu zangu, kama Paulo alikuwa mtesi na akageuka kwa neema ya Mwenyezi Mungu, akawa sasa ndiyo mtetezi mkuu wa kanisa, mtetezi mkuu wa Injili. Kumbe tunaweza tukaona ni kwa namna gani neema ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi, ni kwa namna gani huruma ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi. Wengine tunaona kwamba tumejiingiza kwenye matatizo, tumeingia kwenye dhambi ambayo haisameheki, lakini huruma ya Mungu, upendo wa Mungu unazidi kila kitu. Na ndio upendo huo huo ambao Kristo mwenyewe anatuambia sasa katika hili somo la Injili kwamba tunapokula mwili wake na kuinywa damu yake tutakuwa na uzima wa milele. Upendo huu uweze kuenea, Na tuone kwamba siku zote kuna mabadiliko kwa pale tu tunapotaka sisi wenyewe kufanya mabadiliko ya kweli, kama Mtume Paulo alivyofanya mabadiliko haya ya kweli, kuachana na mambo ya kutesa kanisa na kumfuata Kristo, kuwa na mwelekeo ambao ni ya kuacha maisha mapya kama Kristo alivyofufuka kule kaburini. Nasi tunapata ile picha ya kuacha maisha ya kale, maisha ambayo ya kumsulubisha Kristo, na kuanza maisha mapya, maisha ya uzima wa milele, maisha ya kuendea utakatifu, maisha ambayo tunasherehekea kula na kunywa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kuendelea kuwatakieni sherehe njema na sikukuu njema katika kuelekea kumpokea Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.